Naam.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث الرابع عشر. عن أبي مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم.
Naam. الحديث الرابع عشر، حديث ya 14، anasema عن ابن مسعود رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, si halali damu ya mtu Muislamu isipokuwa kwa moja kati ya mambo matatu. Si halali damu ya mtu Muislamu isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Athayibu zani, zani muhsan, mzinifu muhsan, wan nafsu bin nafsi, na nafsi itauawa kwa kuua nafsi. Wan nafsu bin nafsi, na nafsi itauawa kwa kuua nafsi. Watariku lidinihi, na mwenye kuiacha dini yake. Almufariqu liljamaa, mwenye kufarikiana na kundi la Waislamu. Watariku lidinihi, na mwenye kuiacha dini yake. Almufariqu liljamaa, mwenye kufarikiana na kundi la Waislamu. La yahillu damu mri'in muslimin, damu mri'in muslim, ay la yahillu qatluhu, si halali kumuua, kwa sababu inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu juu yenu ni haramu. Sawa. Illa bi ihda thalath, ay bi wahidatin min athalath, isipokuwa kwa moja mambo matatu. La kwanza athayibu zani. Lakini kabla tujaendelea, hadithi hii ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu imetangulia kuzungumza kule nyuma kwamba kuna hadithi imesoma umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah fa in fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum. Hadithi hii ambayo tumeisoma sasa hivi itakuja kufafanuliwa na hadithi ya 14 ambayo ndio hii tunaisoma sasa, kwa maana kwamba nimeamrishwa mimi kupigana na watu mpaka washahadia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, na wasimamishe swala na watoe zaka. Wakiyafanya hayo watajikinga kwangu mimi, watazikinga kwangu mimi damu zao na mali zao, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Hapa kwenye haki ya Uislamu ni ipi? Imefafanuliwa na hadithi hii ya 14, na hisabu zao kwa Allah azza wa jalla. Kwa haki ya Uislamu ni mambo haya yatajwa: alhadd walqisas والتعزير. Sawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuelezea ukubwa wa heshima ya damu ya Muislamu na kwamba sio halali kumwagwa damu ya Muislamu maadamu yeye ni Muislamu, ameingia kwenye Uislamu kwa kutamka shahada, ametekeleza tauhid, yuko ndani ya Uislamu, haitafaa kumuua ila kwa akifanya moja katika mambo haya matatu. Sasa illa bihaqi alislam. Sasa haki alislam ni kufanya moja haya mambo matatu. Moja katika hilo ni alhadd, adhabu ya kisheria ile alhadd. Mfano hadi yenyewe kama athayibu azani, zani muhsan, mzinifu muhsan. Ikisema mzinifu muhsan ni yule ambaye alladhi jamaa fi nikahi sahih, ni mtu ambaye Amefanya jimai na hali ya kuwa yuko ndani ya ndoa sahihi. Atakapozini baada ya kuwa Allah amemneemesha kwa neema ya ndoa iliyo sahihi, atastahiki kuuawa huyo azani almuhsan, kwa maana ya kwamba kama akiwa aliyezini ni albikru, la yahilu damuhu idha zana, haitakuwa halali damu yake atakapozini, kwa maana ya kwamba akiwa amefanya jimai lakini bado hajaingia kwenye ndoa yeye, sheria yamuita huyo ni albikru. Hata kama mwanamke amezalishwa watoto 10 lakini hajawahi kuolewa. Mwanamke amezaa watoto 10 bado ataitwa bikra. Watu washangaa, atakuwaje bikra kazaa watoto 10? Wewe wazungumzia bikra kimaumbile, sisi tunazungumzia bikra katika upande wa hukumu ya kisheria. Sawa? Kisheria yule anahesabika maadamu hajaonja ndoa ya sahihi, sheria yake, hukumu yake inahesabika kwamba yeye ni albikru. Kikazaa nje ya ndoa, huyo atakuwa ni azani baghia, kahaba huyo, kazaa watoto 10 nje ya ndoa, lakini sheria bado inamzingatia kuwa ni albikru, kwa maana kwamba kama atazini hatapigwa mawe mpaka kufa. Unanielewa? Atakuwa ushahidi ukithibiti atapigwa bakora tu. Mnaelewa ninachosema? Msitumie lugha za kisheria kimtaani mtaani. Atakuwaje bikira bwana? Mtu kashazaa namna hiyo, watoto wangapi sijui, bikira atakuwaje? La, albikru shar'an, kwa maana ni ambaye bado hajaonja jimaa katika, hajaingia katika nikahi, huyo ndio aitwa albikru. Kwa hiyo huyu hatapigwa hadi ya kuuawa, hatapigwa mawe huyu. Yule ambaye atakuwa ameingia katika ndoa akaonja jimai katika ndoa sahihi, huyo atakuwa ni thayyib. Akizini atatakiwa apigwe mawe. Baadhi ya wanawachuoni kama Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu amefanya hivyo. Yeye amekusanya baina ya jaldi na arrajm. Jaldi yani atapigwa mijeledi kwanza, huyo thayyib atapigwa mijeledi 100, alafu akimaliza mijeledi atapigwa mawe, sio mpaka mawe yaishe, mpaka afe. Kwa kama mawe amekuja hapa amepigwa afi, atachukua mingine mpaka afe. Leo akufa, kesho tena mpaka afe. Sawa? Ndio katika aya anasema nimepiga rajmu, nimepiga jaldi kwa aya azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume wapigeni wao kila mmoja katika wao mijeledi 100. Na rajmu kupiga mawe ni kwa sunna. Ile aya ambayo ni mansukha, kuna aya ambayo imefutwa, tamko lake limefutwa, lakini lafzi lake, lakini hukumu yake iko nayo, ni ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakala min Allah wallahu azizun hakim. Hii aya haiko katika Qur'an, imefutwa, yani ni katika aya ambayo ni mansukha tilawa, imefutwa kisomo chake, lakini imebakia hukumu yake, na Mtume swalla salam akaifanyia kazi. Kwa maana thayyib mwanamume na mwanamke ndio sheikh yule ambaye ameshaonja ndoa. Shekhe mwanamume na mwanamke watakapozini basi wapigeni wao mawe, na hiyo ni hali ya kuwa ni adhabu kutoka kwa Allah azza wa jalla, na Allah ni azizun hakim. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, alimpiga mawe Maiz ibn Malik, sahaba mtukufu radhiyallahu anhu. Kadhalika na Al-Ghamidiyya, maratu Al-Ghamidiyya, mwanamke katika kabila la Ghamidiyya, katika hadithi ile imepokea Muslim, hadithi ya Buraida. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpiga mawe Myahudi mwanamume na Myahudi mwanamke, aliwapiga mawe wale. Iko hadithi imekuja nyingine dhaifu, lakini amewapiga rajmu na wengineo na mfano wa hao. Mraatu Asifu yule pia alipigwa mawe na wengineo, na masahaba baadaye walikuja kufanya hivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo athayibu Azani, mzinifu muhsan. Wa pili, wanafsu binnafsi, tumesema nafsi itauawa kwa kuua nafsi. Nafsi itauawa kwa kuua nafsi. Mtu ameua, amemuua mwenzake kwa taratibu zile ambazo zinaitwa kwamba hii ni kisasi. Sasa hii ya jambo la pili hili ni alqisas, an-nafsu bin-nafsi ni qisas. Lakini hadithi hii pamoja na aya zinafafanuliwa na hadithi nyinginezo. Kwanza hadithi hii ufafanuzi wake utakuja kwenye aya, alafu aya yenyewe yafafanuliwa na hadithi. Kwa mfano, lazima ipatikane mukafa katika dima, kufanana katika damu. Si kwamba kwa sababu wewe huyu kamuua huyu basi lazima uliwe. La, alhurru bilhurr, mwanamme muungwana ali muungwana atauawa kwa kumuua muungwana, kwa maana kwamba muungwana akimuua mtumwa hakuna kuuliwa. Wal abdu lilabdi, na mtumwa kwa mtumwa, pana mukafa wa damu. Wal untha bil untha, mwanamke kwa mwanamke. Lakini sunna pia imebainisha kwamba la yuqtalu muslimun bikafir, hata uliwa muislamu kwa kumuua kafiri, wala muungwana hata uawa kwa kumuua mtumwa, wala baba hata uliwa kwa kumuua mwanawe. Mtu amemuua mtoto wake hata uliwa katika hili, sawa. Kwa nafsu bin nafsi, na kama ilivyoelezwa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi, simekuja hivyo katika surati al-Maida. Basi ufafanuzi wake lazima kuwe na mukafa katika damu. Lakini kitu kingine ni lazima yule aliyeua au amekusudia kuua na akatumia kitu ambacho kinaua. Lakini kama hakukusudia kuua, wewe ulikuwa piga shabaha au wamlenga mnyama ukampiga digidigi hapa, mara kumbe akatokea mtu akampiga risasi au kampiga mshale akafa, hukukusudia yeye. Au umemkusudia mtu hasa, lakini kitu chenyewe akiui, umemrushia nguo, umemlenga, unamrushia nguo, pa akaanguka akafa hapo hapo, piga kashtuka tu kafa hapo hapo. Haiambii kwamba kisasi na wewe lazima uawe, la, umemkusudia lakini kwa kitu ambacho hakiui ghaliban. Lakini umemkusudia mtu kwa kitu chenye kuua, basi itakuwa hiyo ni pana kisasi hapo, lakini kwa masharti takafu idimai. Watariku lidini, na mwenye kuiacha dini yake. Almufariqu lijamaa, mwenye kutengana na jamaa. Almufariqu liljamaa, atariku lidinihi, mwenye kuiacha dini yake kaacha Uislamu. Almufariqu liljamaa, mwenye kufarikiana na kundi la Waislamu. Hapa pana tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza kwamba huyu ni murtadi, mtu ametoka kwenye Uislamu, Allah amemneemesha kwa neema ya Uislamu, akawa katika Uislamu, mara karitadi kaenda katika Ukristo. Mimi naona kuja ndio kwenye dini hii bwana. Na hao wapita kwa Isa, kwa Yesu, hao wapita kwa Muhammad, tunakwenda kukutana mbele ya Mungu huko. Akatoka kwenye Uislamu, a'udhu billahi min dhalik, akawa murtad. Au hata kama hakwenda kwenye unasara, akazungumza maneno ya kumtoa katika dini, mimi siamini kwamba kuna moto milele, hakuna moto, akakanusha hilo. Mimi siamini kama kuna Mungu mathalan, wal billah, mtu akatamka maneno kama haya atakuwa mirtadi huyu. Sasa kurtadi kutasababisha auawe huyu, naelewa. Hii ni moja katika tafsiri, ndio atariku lidini. Tafsiri nyingine atariku lidini, kwa maana ni baadhi ya dini, ameacha sehemu katika dini kwa kutoka nje ya jamaa ya Waislamu. Kwa maana amefanya khuruj, amefanya uasi, anataka kufanya mapinduzi huyu, anataka kumpindua mtawala. Wenyewe katika lugha zao kisasa, lugha za kisasa wanasema uhaini, panga njama za kumpindua mtawala aliyeko madarakani, ima akae yeye au amweke mtu mwingine anayemtaka yeye.
Ataka kuleta balbala katika safu, katika mji, katika nchi, huyu atauawa, hukumu yake. Umefahamu eh? Tusirefushe maneno, soma hadithi nyingine ili tumalize na hadithi hii.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث الخامس عشر. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم.
Naam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, alhadith alkhamis ashar, hadithi ya 15. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qal, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, yani siku ya kiyama. Man kana yu'minu billahi, yoyote anayemwamini Allah wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, faliyaqul khaira, basi na aseme khairi, aliseme neno lililokuwa la khairi, au liyasmut, au anyamaze. Zungumza maneno ya khairi au nyamaza, kaa kimya. Utapata hasara ukikaa kimya, bali utapata faida. In kana alkalamu min fidda fasukutu min aldhahab, ukiwa kuzungumza maneno yatokana na fedha, basi kunyamaza ni kutokana na dhahabu. Kunyamaza kuna thamani kubwa kuliko kusema ambalo halina faida. Na hadithi hii ni adab min al-adab al-azima, na hii ni ndugu yake ile min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, kwa sababu katika al-adab. Kwa hiyo hadithi inafahamisha kwamba katika sifa miongoni mwa sifa za mu'min anayemwamini Allah na kuamini siku ya mwisho, ambaye yakhafu Allah wa yattaqih wa yakhafu ma yahsulu lahu fi al-yawm al-akhir, anaogopa na muogopa Allah na anamcha Allah na anaogopa atakapopatikana siku ya mwisho, wa yarju an yakuna najiyan fi al-yawm al-akhir, katika sifa zake la yaqulu illa khaira, hasemi isipokuwa khairi, annahu yaqulu al-khaira au yasmut, huwa anasema khairi au anakaa kimya. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yeyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim jarahu, basi na amkirimu jirani yake. Jarahu fil bait, jirani yake katika nyumba, lakini pia nakusanya jarahu fil matjar, katika sehemu ya biashara, kajarika fi dukkan. Sawa, jirani yako mkirimu, mfanyie wema. Na watu wengi wamefeli katika mambo ya ikramul jari. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi na amkirimu mgeni wake. Mkirimu mgeni wako ulionaye, ikramu dhaif, an tabdhula lidhaif min as-sifati al-mahmuda ma bihi yahsul lahu al-haqq. Kirimu mgeni wako Kwa hiyo ikramu dhaifi ni katika mambo muhimu sana, pamoja kwamba watu wengine wanachukulia kama ni hasara kumkirimu mgeni. Mgeni tu anakuja hapa, watu wana bajeti zao, mtu aja tu hata taarifa hatoi, sasa itakuwaje? Mkirimu mgeni wako. Tu'ti lidhaif, nampa mgeni, namwonyesha bashasha katika wajihi, kwa ulimi wako, kwa sifa nzuri, kwa kumkaribisha kuzuri. Sawa. Miongoni mwa hayo ni kumlisha chakula na kumfahamisha iliyokuwa na maslaha na yeye, hata kwa muda wa siku tatu wamfanyie ikram. Jambo hili watu wengi wamefeli kwa sababu ya khulqi ya bukhli iliyoko ndani mwao. Nasallallahu lana wa lakum al-afia wassalama. Lakini katika makarimul akhlaq ni katika mambo ya iman. Sawa. Alladhi yuqaddimuhu lidhayf ma tayassara lahu, yani ma yut'imuhu huwa wa ahluhu, kile ambacho atampa mgeni ni kile ambacho kitakuwa chepesi kwake, kile ambacho anakula yeye na ahli yake.
Wala yajibu alayhi yatakallafa lahu fi dhabhi, na sio wajibu kwake kujikalifisha kumchinjia, au takallafa ta'am kathir, au akajikalifisha chakula kingi au mashbaha dhalik. Falladhi yajibu ma yut'imuhu bihi wa yasuddu auzata hadha ad-dhayf, ambayo inapasa ni kumlisha yeye au kile ambacho anakula yeye na kuikidhi haja ya huyu mgeni, au ma yasuddu ju'ahu, yani min at-ta'am al-mu'tad alladhi yakuluhu. Anasema kwamba ilikuja katika athari kwamba watu katika ahli kitabi walimpelekea ujumbe wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wakamwambia innal muslimina idha marru bina kallafuna bidhabhi ad-dajaj lahum, Waislamu wanapopita kwetu sisi wanatukalifisha tuwachinjie kuku. Wa inna hadha la nutiquhu, na hika hili sisi hatuliwezi. Farsala ilayhim Umar bima hasilu an at'imuhum mimma ta'kulun wala tatakallafu lahum, kwamba walisheni wao kile mnachokiweza wala msijikalifishe kwa ajili yao. Iko athari hiyo inatajwa. Kwa hiyo haimna taklifu, lakini lazima ikramu ipatikane. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Barakallahu fik Sheikh, naomba kuuliza, baba akizini na mwanawe atapigwa mawe mpaka afe? Naam, maadamu ameshaonja ni thayibu yeye. Ukipatikana ushahidi, na ushahidi kwa mwanamume unakuwa kwa njia mbili: ushahidi wa watu wanne wanaume walioona akifanya zinaa, dhahir shahid, au ushahidi wa kukiri yeye mwenyewe, akakiri kwamba mimi nimefanya, ajishuhudisha katika nafsi yake. Ikithibiti hivyo atapigwa mawe. Ni mmoja kazini na binti yake, afana Allahu wa iyyakum, au amezini na mwanamke mwingine yoyote, awe ni muungwana au mtumwa. Ikipatikana kwake zina atapigwa mawe yeye. Binti akiwa yeye si muhsan, kwa maana sio thayyib, bali ni bikr, yeye atapigwa bakora. Sawa, huyo binti kama ilivyopatikana yule mtu aliyekwenda akazini na mwanamke wa mtu, kijana alikuwa mfanyakazi, mratu Asif. Yule kijana alikuwa hajaoa. Mtume صلى الله عليه وسلم akaamrisha apigwe bakora. Yule mwanamke Mtume صلى الله عليه وسلم akaamrisha kwamba nenda wewe ughdu ya Unais, nenda wewe Anas au Unais kwa mwanamke, ila mraati hadha, kwa mwanamke wa huyu, fa in i'tarafat farjumha, akikiri huyu mwanamke kampiga mawe. Lakini huyu kijana akaambiwa atandikwe bakora. Kwa hiyo tegemea kila mmoja na jambo lake, na kama amekuja mtu mmoja tu akakiri kwamba yeye amezini, sisi tutamshughulikia yeye, tutamuuliza umezini na nani, kamlete, hatutamuuliza huyu mwingine, sikakirie mwenyewe basi. Na bila shaka kuna mtu kazini naye, sio? Lakini sisi tutauliza nani, kwa sababu tutakubali habari zake sasa mpaka ushahidi watu wanne. Hii mimba fulani ndio pia tukubali habari hiyo, tutandikwa bakora. Na mwanamke bikira aliyezaa akiolewa mke wa pili, mume atalala siku ngapi kabla ya kuanza sasa? Sisi tunasema bikira katika sheria hukumu yake ni hukumu ya bikira. Sawa. Kwa mtu akioa mwanamke bikira atakaa kwake siku 7. Dakika zana watoto watano, hii bikira huyo hajaolewa. Sawa. Wallahu a'lam.